Mbunge wa Jimbo la Morogoro Kusini Mashariki ambaye pia ni meneja wa msanii Diamond Platnumz, Hamis Taletale maarufu Babu Tale, ameonekana kushangazwa na baadhi ya watu waliokuwa wakijiuliza baada ya kutomuona katika ibada ya Jumapili Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli kanisani. Katika ukurasa wake wa Instagram, Babu Tale ameandika, "Nawashangaa sana wanaosambaza uvumi usio na utu, heshima na nidhamu dhidi ya kiongozi mkuu wa nchi yetu. Eti kwa nini hakuonekana kwenye ibada ya Jumapili iliyopita? Kwani Mheshimiwa Rais huwa anaonekana kila Jumapili? Mimi ni Mtanzania ninayefuatilia taarifa za rais wangu bila kukosa. Sio Jumapili zote hutolewa taarifa za rais kuhudhuria ibada ya Jumapili. Pili, nimeshangaa sana majirani zetu wanavyoingia kichwakichwa kwamba rais wetu kaenda kutibiwa maradhi ya moyo na Korona katika hospitali moja ya Nairobi. Hivi kama rais anatafuta rufaa ndio apelekwe Nairobi? Yaani rais aache kwenda Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ni moja ya vituo bora Afrika kutibu maradhi ya moyo aende Nairobi? Wakati wa Kenya kibao wanakuja kutibiwa moyo Tanzania. Acheni hizo. Mheshimiwa Rais, wewe chapa kazi. Hawa tutajibizana nao sisi. Wewe wala usihangaike nao, wala serikali msihangaike nao. Bahati nzuri wanaoendesha ajenda hii ni Watanzania wenzetu na wanajua na tunajua sasa hivi hawana hoja. Wamebaki kusingizia watu kufa na kubangaiza hoja kupitia ugonjwa wa Korona. Tunaendelea kukuombea rais wetu, Mungu akupe afya njema, busara na hekima ya kuendelea kuliongoza taifa letu." Hayo ni maneno ya Babu Tale katika ukurasa wake wa Instagram.